Na tuangazie sasa taarifa inayofungamana na elimu ambapo vijana wametakiwa kuonyesha talanta zao ili zinolewe kwa manufaa ya baadaye. Haya ni kwa mujibu wa washikadau mbalimbali wa elimu waliohudhuria hafla ya kila mwaka kuhusu kutamatika kwa muhula katika shule ya upili ya Kimalewa inayopatikana katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Hafla hiyo ilishuhudiwa tu matambulizi kutoka kwa sekta mbalimbali ikiwemo michezo na kuigiza, nyimbo mbalimbali na hata taarifa ya habari ilitolewa moja kwa moja na watangazaji chipukizi. Mwandishi wetu Felix Wanjala aliweza kuhudhuria hafla hiyo na hapa taarifa yake.
Shule ya upili ya Kimalewa inayopatikana kwenye wadi ya Mkuyuni, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, iliandaa hafla ya aina yake ili kutamatisha mhula wa pili. Wadau mbalimbali katika sekta ya elimu walihudhuria. Burudani ilianza kwa wanaskauti hawa walioandaa gwaride la kufana. Ilifika zamu ya kina dada hawa walioimba kwa sauti nyororo, densi za kuvutia, huku nyimbo zao zikitoa mafunzo pamoja na sifa kwa wahusika wote waliofanikisha hafla hiyo. Wote walikuwa wamevalia mavazi inayoashiria utamaduni wao.
Kuna changamoto hutokea katika safari za masomo, ila elimu yako haitendeki kwa wema. Nenda sasa, nenda kwa rafiki wako leo, kisha naye umwambie umeshindwa sana, unahitaji sapoti.
Baadaye vijana hao walirejea na nyimbo za kisasa, zote zikishamiri lugha maarufu ya mtaani kwa jina Sheng, wote wakipokezana kipaza sauti ili kufanikisha mtiririko wake.
I gotta believe, gotta achieve, I gotta live in my soul. I just wanna tell you, I fall in love with success. Let me explain.
Have you seen this?
Understand this.
We have made it.
We have made it.
Kimalewa.
Kimalewa.
Ilitimia wakati wa maigizo. Waliojibwaga wa kwanza uwanjani ni wanahabari chipukizi. Walionyesha uwezo wao wa kuweza kutoa taarifa pamoja na burudani. Taarifa hizo zinaangazia maendeleo, juhudi pamoja na matarajio shule hiyo inatazamiwa kufanikisha. Baadhi yao walikuwa wameshika mabango yaliyoonyesha picha kamili ya chumba cha habari.
Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 8.
Ni dhahiri kabisa kuwa elimu ndiyo msingi wa maendeleo. Elimu ya ujuzi na maarifa humfaidi mtu kwa kila njia.
Sauti ya Kimalewa.
Jamii inayolenga kuazimia malengo ya juu ina kiongozi anayetoa mwelekeo. Kiranja anayeondoka katika shule hiyo ya Kimalewa alitoa hotuba yake. Hapa alialikwa jukwani na kiongozi atakayechukua hatamu za uongozi baada yake kuondoka mamlakani. Wote waliangazia masuala yanayokumba wanafunzi katika shule hiyo.
The girl child is lacking something that is very essential. I'm a man and I also represent the boy child. The boy child have in the community neglected, and much of the strength has been directed to the girl child. So you are neglecting these children that are also playing a critical role, a very crucial role, a very significant role in the society.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo alisifia wadau mbalimbali kwa mchango wao ili kufanikisha maendeleo ya shule hiyo. Aidha, aliwataka wazazi kushirikiana na uongozi wa shule pamoja na serikali kwa manufaa ya baadaye. Kauli yake iliungwa mkono na kiongozi wa chama cha walimu wa shule za upili kwenye kaunti ya Bungoma, KUPPET.
We intend to strengthen collaboration and linkages with all our stakeholders to make our school move to the next level. And perhaps that is why the theme of this particular meeting is to strengthen partnerships.
Aidha, wito pia umetolewa kwa serikali kutoa msaada kwa wanafunzi hadi watakapotamatisha masomo yao. Pia wazazi wametakiwa kuwachunga wanao Katika likizo hii, ikizingatiwa kwamba jamii ya Wabukusu inaendelea na tamasha za upashaji tohara msimu huu.
It is of my wish that watoto kama hao iwe permanent for 4 years.
Profesa Margaret Barasa ambaye pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kisii alitoa wosia kwa wanafunzi akiwataka kuwaenzi walimu wao. Aidha alifichua kwamba mkurugenzi mkuu wa runinga ya Tandao Robert Wanyonyi walisoma pamoja kwenye shule ya msingi. Amewataka wanafunzi kuwa na ndoto njema maishani.
Even the director Tandao, Robert, was my classmate in primary school. There's something I'm driving at, and I'll come to it. Allow me to talk with our children first. Then I'll talk with my parents. Watoto wetu, mshawahi panda ndege? Mtapanda lini? Hamjui, si ndio? So what does that tell you? You don't have a dream? You don't have a dream, huh? But you do have a dream, isn't it?
Katika hafla hiyo, wito umetolewa kwa wanafunzi pamoja na wazazi kuweza kushirikiana ili kufanikisha malengo yao maishani. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao kutoka eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.